Rais Donald Trump wa Marekani amesema taifa lake litauchukua ukanda wa Gaza ulioharibiwa na vita na kuunda eneo maalum la pwani ya mapumziko ya Mashariki ya Kati baada ya kuhamisha Wapalestina katika maeneo mengine. Zaidi kuhusu undani wa ripoti hii na Iddi Ssessanga.
Trump alitangaza mpango huo wa ghafla bila kwenda kwa undani wakati wa mkutano wa pamoja na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu aliyeko ziarani nchini Marekani. Tangazo lake lilifuatia pendekezo la kushtukiza mapema Jumanne la uhamishaji wa kudumu wa zaidi ya Wapalestina milioni 2 kutoka Gaza kwenda mataifa jirani, akiutaja ukanda huo kuwa eneo la uvunjaji.
The U.S. will take over the Gaza Strip.
Marekani itauchukua ukanda wa Gaza na tutaumiliki na kuwajibika kuondoa mabomu hatari ambayo hayakulipuka na silaha nyingine hatari pamoja na majengo yaliyoharibika na kuanzisha maendeleo ya kiuchumi yatakayotoa ajira na makazi kwa watu wa eneo hilo. Hatuwezi kurudi nyuma. Kama tutarudi, matatizo ya miaka 100 yataendelea. Nina matumaini kwamba amani hii ya kusitisha mapigano itakuwa mwanzo wa amani ya kudumu itakayomaliza mauaji milele.
Bloodshed and killing once and for all.
Kundi la Hamas limepinga mpango huo lililoutaja kuwa wa ubaguzi na wenye lengo la kuzima mapambano ya uhuru wa Palestina. Msemaji wa kundi hilo Abdelatif Al-Qanuu amesema leo katika taarifa kuwa mtazamo wa ubaguzi wa Marekani unaendana na msimamo wa mrengo mkali wa Israeli kutaka kuwaondoa watu wa Palestina na kuzima harakati zao. Afisa mwingine mwandamizi wa Hamas Izzat Al-Rishq amesema,
نحن نرفض بشدة
Tunakataa kwa nguvu matamshi ya Rais Trump kuhusu kufukuzwa kwa Wapalestina na udhibiti wa Marekani juu ya Gaza. Kauli hizi zinaonyesha ujinga wa kina kuhusu Palestina. Gaza si mali inayoweza kuuzwa. Upendeleo wa Marekani kwa Israel dhidi ya haki za Wapalestina unaendelea na kuthibitishwa na matamshi haya.
لهذه التصريحات.
Katibu mkuu wa chama cha ukombozi wa Palestina PLO Hussein Sheikh pia amepinga mito ya kuwahamisha Wapalestina kutoka ardhi ya mababu zao na kusema katika chapisho kwenye ukurasa wa kijamii wa X kwamba uongozi wa Palestina unakariri msimamo wake thabiti kwamba suluhisho la mataifa mawili kwa kuzingatia uhalali wa kimataifa na sheria ya kimataifa ndio uhakikisho wa usalama, utulivu na amani. Wizara ya mambo ya nje ya Saudi Arabia imesisitiza msimamo wake thabiti wa kutaka taifa huru la Palestina, ikitaja kuwa msimamo huu haubadiliki. Taarifa ya wizara hiyo imebainisha kuwa mwanamfalme Muhammad bin Salman ameahidi kuwa Saudi Arabia itaendelea kushinikiza kuundwa kwa taifa huru la Palestina lenye mji wake mkuu Jerusalem Mashariki na haitaanzisha uhusiano wa kidiplomasia na Israeli bila kutimizwa kwa sharti hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan amesema kuwahamisha Wapalestina ni swala lisilokubalika, huku China pia ikijitosa katika mjadala huo ambapo imeeleza upinzani wake dhidi ya uhamishaji wa nguvu wa Palestina. Ikulu ya Kremlin pia imesema Urusi inaunga mkono suluhisho la mataifa mawili. Hata hivyo, mwanasiasa wa mrengo mkali wa kulia na waziri wa zamani wa usalama nchini Israeli Itamar Ben-Gvir alisifu msimamo wa Trump na kuutaja kuwa ndio suluhisho pekee.
Ni taarifa yake Iddi Ssessanga. Msikilizaji, tunaendeleza yale ambayo yanazungumzwa sana ulimwenguni, na sisi tunasema hatuwezi kukuacha hivi hivi, tupate mjadala na uchambuzi wa kina kuhusu mambo kama hayo. Rais wa Marekani, umesikia hapo, Donald Trump ametangaza dhamira yake ya kuhamisha Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza na Washington kuchukua udhibiti wa eneo hilo, ikisema analenga kujenga upya ardhi hiyo inayotambuliwa kuwa ni ya Wapalestina. Amesema kwa sasa ukanda huo umeharibiwa vibaya na kwamba lengo lake ni kulifanya kuwa eneo la mvuto litakayovutia watu wote duniani. Trump alikuwa akizungumza akiwa pamoja na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliyetembelea Marekani. Kuzungumza zaidi ya uzito huo na tamko lake na taathira zake, nikisema hivyo, ninajiunga naye mwenzangu Rashid Chilumba, yuko upande wa pili wa studio. Rashid yeye amekuwa akifuatilia kwa kina hili, pengine tutaweza kupata muhimu yale ambayo na tafsiri yake, nikisema hivyo kwa namna nyepesi. Tamko hili, Rashid, lina maana gani?
Kwa kweli Sudi, ni ngumu sana kusema tafsiri ya moja kwa moja, lakini ni tamko zito ambalo kwa mara ya kwanza linaelekea kutaka kubadili sera ya Marekani kuhusiana na ardhi inayotambuliwa kimataifa kuwa ni ya Wapalestina, ikiwemo ukanda wa Gaza pamoja na Ukingo wa Magharibi, ambayo ni sera inayo Pigia debe kuundwa kwa taifa huru la Wapalestina katika kile kinachofahamika kimataifa kuwa suluhisho la mataifa mawili, kwamba liwepo taifa la Israel ambalo tayari lipo, liliundwa mwaka 1948, na liundwe taifa jingine la Wapalestina katika ardhi hii ya ukanda wa Gaza na eneo la Ukingo wa Magharibi kwa lengo la kumaliza uhasama wa muda mrefu wa mzozo wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo uamuzi huu wa Trump wa kusema Washington inadhamiria ama yeye binafsi kama kiongozi wa Marekani anafikiria ni vizuri kuwahamisha Wapalestina karibu milioni 2.2 wanaoishi sasa kwenye ukanda wa Gaza kwenda kwenye mataifa mengine, na ameyataja katika pendekezo lake Misri na Jordan, ili Marekani ichukue udhibiti kamili wa ukanda huu wa Gaza, na yeye mwenyewe anasema kwamba kuujenga upya baada ya miezi karibu 17 ya vita. Kwa kweli ni mabadiliko makubwa sana ya mtizamo mjini Washington kuelekea njia ya kutafuta suluhu ya muda mrefu ya mzozo huu wa Mashariki ya Kati, na ndio maana nafikiri tumesikia hata kwenye taarifa ya habari za ulimwengu tayari tamko hili limezusha ukosoaji mkali sana kutoka mataifa ya Kiarabu ndani ya ukanda wa Gaza kwenyewe na ukingo wa Magharibi ambao unatawaliwa na chama cha Fatah ambacho kinaongozwa kile kinachofahamika kuwa mamlaka ya ndani ya Wapalestina. Sudi.
Trump amekuwa akitoa matamko mengi, yako yaliyoshinda, yako yaliyoshindwa. Hili litazamo lichukuliwa kwa uzito wake hivyo hivyo au mzaha mwingine kutoka kwa Trump?
Kwa hakika haiwezi kuwa mzaha kwa sababu inaonyesha tangu wakati muhula wake wa kwanza Trump amejaribu kutaka kutafuta njia ya kuilinda Israel, wakati huo akitafuta suluhu ya muda mrefu ya kumaliza mzozo kati ya Israel na Wapalestina katika njia ambazo ni tofauti na zile ambazo zimekuwa zinachukuliwa kwa muda mrefu, kupitia njia ya mazungumzo, kutafuta makubaliano ya kuundwa taifa huru la Wapalestina. Sasa pendekezo hili la kusema kwamba watu milioni 2.2 wa Gaza waondolewe, wahamishwe maeneo mengine ama mataifa mengine, tafsiri yake ni kwamba Wapalestina watapokwa ardhi ambayo chini ya sheria za kimataifa inatambulika kuwa ni ya kwao, na mataifa mengi yanaamini kwamba suluhisho la mataifa mawili pekee ndo linaweza kikamilifu kumaliza mzozo wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hatuwezi kupuuza, kwa sababu mapendekezo karibu yote aliwahi kuyatoa kuhusu mzozo wa Mashariki ya Kati, Bwana Donald Trump alijaribu kuyatekeleza. Moja, kwa mfano, alipoingia madarakani katika awamu yake ya kwanza aliahidi kwanza kuendelea kuilinda kikamilifu Israel, ambayo ni sera ya msingi ya Marekani inapokuja swala la Israel. Hilo alilitimiza. Lakini pili, alifungua njia ya kutaka Israel irekebishe mahusiano yake na mataifa ya Kiarabu ambayo kama unavyofahamu Bwana Sudi Mnette, kutokana na mzozo uliopo kati ya Wapalestina na Israel, mataifa mengi ya Kiarabu hayakuwa yanaitambua Israel na hayakuwa na mahusiano ya moja kwa moja ya kidiplomasia, na alifanikiwa kupitia kile kinachofahamika makubaliano ya Abraham ama kwa lugha ya Kimombo Abraham Accords. Tukashuhudia nchi nne ikiwemo Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, Bahrain na hata Morocco yakifungua mahusiano na Israel. Kwa hiyo hili amelisema na halipaswi kupuuzwa. Uko uwezekano mkubwa kwamba anayo dhamira ya dhati ya kuhakikisha Wapalestina wanaondolewa kutoka ukanda wa Gaza na kuhamishwa kwenye mataifa mengine. Juu ya vipi ataitekeleza dhamira ama azma hiyo ni swala kwa kweli la kusubiri na kuona.
Rashid, nitarejea kwako. Wakati huu tunavyozungumza ndo swala ambalo linazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Babu Abdalla, hebu tupe watu wanasemaje mitandaoni kwa ufupi tu, wawili watatu.
Naam, watu ni wengi lakini huyu Jeremiah Kiabo kutoka Tanzania anasema Rais Donald Trump ana maamuzi ya kukurupuka, dunia isitarajie sarakasi, ama dunia kumradhi, itarajie sarakasi katika utawala wake. Kutoka Igate Geita huku Tanzania ni Masanja Deus anasema ewe rais wa Marekani Donald Trump, kubwa zaidi, maliza hiyo vita, sio kwamba uchukue eneo, kwa maana ya kulichukua tena eneo la ukanda wa Gaza.
Rashid, unasikia watu katika mitandao ya kijamii.
Na sio tu hawa wanaotufuatilia Sudi, ndani ya eneo lenyewe la Mashariki ya Kati tumesikia tamko kutoka Misri, tumesikia tamko kutoka Jordan, kundi la Hamas lenyewe ambalo linatawala ukanda wa Gaza tangu ulipofanyika uchaguzi mwaka 2006, pande zote na ikiwemo vile vile viongozi wa mamlaka ya Wapalestina kule Ukingo wa Magharibi kwenye mji mkuu Ramallah, wote wamesema bila kificho kwamba hawaungi mkono pendekezo hili, lakini pendekezo hili linaungwa mkono na wanasiasa wenye misimamo mikali ndani ya Israel ambayo wanaamini suluhisho pekee la kuondoa kile wanachokiita kitisho kwa usalama wa Israel ni kuwaondoa Wapalestina kutoka katika ardhi ya ukanda wa Gaza na ikiwezekana vile vile kulidhibiti kikamilifu eneo la ukingo wa Magharibi ambalo kwa sasa linatambulika kama linakaliwa kwa mabavu na Israel.
Rashid, kuna mengi tunaweza kuzungumza. Kwa maneno machache tu, litakuwa na athari gani kwenye mzozo huu?
Athari kwa kweli naamini itakuwa kubwa kwa sababu kwanza limetolewa katika wakati Gaza ni kama imesambaratishwa baada ya miezi 17 ya vita. Israel inaongozwa bado na serikali inayotambulika na kila mmoja ulimwenguni kuwa ni ya misimamo mikali, lakini jambo muhimu na kubwa zaidi ni wengi watakuwa wanafuatilia kwa karibu ni vipi Trump atamudu ama ataweza kutekeleza dhamira yake ama nia yake, kwa sababu kuna suala hapa la uhalali chini ya maadili ya kimataifa na sheria ya kimataifa, kwa sababu chini ya sheria ya kimataifa ukanda wa Gaza na ukingo wa Magharibi ni maeneo, ni ardhi inayotambuliwa kuwa ni ya Wapalestina, na dhamira ya kimataifa ni kuona siku moja linaundwa dola la Palestina. Sasa ni njia gani Trump ataitumia? Itakuwa ni kwa mabavu? Itaitishwa kura ya maoni kwenye ukanda wa Gaza kuwauliza Wagaza wenyewe kama wanataka kuhamishwa kwenda Misri ama Jordan, ama atatumia namna gani? Atadhibiti kwa nguvu? Kwa namna yoyote ile, watu watasubiri zaidi kuona njia ambayo utawala mjini Washington utatumia kuweza kutekeleza hiki anachokiita mwenyewe kutaka kutengeneza Riviera ya Mashariki ya Kati.